Uhunye,
Yeah?
hebu tuimbie ile wimbo ya safari.
Safari oya. Na safari oya. Safari ya bamba ni machero.
Ah, hiyo wimbo ni mzuri sana. Hiyo wimbo ni mzuri sana.
Asante.
I think you have malaria.
Na sasa Bwana Uhunye, after wewe kuretire hiyo kazi yako ya upresident, sasa unafanyanga kazi gani siku hizi?
Yeah? Mi naangalianga tu TV.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ah, siku hizi sasa wewe ni kujiangalilia tu TV.
Na kusikia radio tu.
Hiyo mimi nilikuwa nadhani sasa wewe umekuwa mwimbaji bwana, umekuwa mwimbaji kidogo juu ya hiyo wimbo ya safari.
Hapana.
Sasa wewe naye Bwana Willy,
Eh?
tuwekee ile wimbo yako ya hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni, wewe ni twasema, twasema, twasema.
Hiyo sauti nayo, hiyo sauti iko sawa sana.
Makofi.
Hiyo wimbo ni mzuri sana.
Asante sana.
Hiyo sauti ingepata warembo wa siku hizi,
Eh?
ingewaweka kwa maboksi zako wote.
Unasikia wewe?
Hiyo sauti iko sawa sana. Na sasa Mr. Willy, ni kitu gani unaweza shauri sisi watu wenye hatuna kazi?
Eh?
Hakuna kazi itakuja kukutafuta ukiwa nyumbani umelala. Lazima utoke nyumbani ukuje utafute.
Enyewe hapo hapo umenena vizuri sana. Hata mimi sasa leo naenda kuchoma blanketi zangu na mattress, niache mambo na kulala bwana. Hii usingizi sitaki.
Uamuke ujipange.
Niende nitafute kazi sasa.
Eh.
Sasa kazi ya mjengo tutaipata wapi?
Hiyo mahali ya mjengo uende huko.
Hata wewe ni kama hujui mahali iko. Ah, kazi ya ICT tutafute wapi?
Mahali ya ICT hub, tafuta mjumbe yako akuonyeshe mahali iko.
Oh, nitafute mjumbe aniambie mahali iko.
Eh.
Ah, ni sawa sawa, huyo mjumbe wangu nitamtafuta mzuri. Lakini sana sana mimi nilikuwa nataka kazi ya nursing na sikuona mkitangaza.
Tulitangaza juzi nafasi 2,500 ya nurses.
Oh, mlikuwa mmetangaza nafasi za nursing.
Eh.
Ngapi?
2,500.
Wewe, hiyo sana, hiyo kazi ya nursing ndio nilikuwa natafuta sana. Hiyo lazima niende nitafute huko. Ulisema kazi zingine tujisomee magazeti.
Maneno ile ya export labor, soma gazeti.
Hey, magazeti nani siku hizi anasoma bana? Sisi watu kama sisi tunaweza soma magazeti kweli?
Sasa wewe kama hata hutaki kusoma gazeti unapigia mimi kelele sina kazi. How am I going to help you?
Tumetangaza, wewe huja apply. Sasa nitakupata wapi?
Wacha tutajaribu. Willy, Mr. Willy, tuachane sasa na mambo na kazi. Hao ni watoto wa nani wanapita hivyo? Hiyo ni familia ya nani inapita hivyo?
Joho ame
Oh, ni ya Joho.
Oh my God.
Nilikuwa nadhani ni ya Atwoli.
Allah. Allah. Allah.
Na Willy, kuna nini unasema sema pepo mapepo? Kuna nini kwani?
Kuna pepo chafu.
Na hiyo pepo ni watu gani?
Watu wa Taita Taveta County.
Oh, ni watu wa Taita Taveta. Kwani hiyo pepo ni ya kufanya nini? Hiyo pepo hao watu wanafanya nini yani?
Kupinga kila kitu.
Haya, kwani wamepinga nini?
Affordable housing wanaipinga.
Affordable housing. Na nini ingine?
Chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga.
Chanjo ya ng'ombe. Nini ingine wamepinga pia?
Kiwanda kama hii watu wanaipinga.
We? Haya, nini ingine pia wamepinga?
Mambo ya universal health coverage wanaipinga.
He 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 he. Alafu nini ingine tena wanapinga?
Kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama, wanaipinga.
Universities tena wanapinga?
Wanaipinga.
We? Haya, nini ingine pia wamepinga?
Kupinga hata miradi yoyote ya serikali.
Makosa sana, makosa makuu, makosa makubwa sana. Nini ingine pia wamepinga?
Wanapinga hata matoleo kanisani.
Hata mpaka wamepinga pia sadaka, pesa, hawataki watu watoe pesa kanisani. Hii inamaanisha ni kama mapasta uliwapelekea pesa mingi 2022 au mapasta ni kama uliwapelekea pesa mingi sana 2022. Sasa hawataki pesa zingine, wameshiba. Sasa kitu utafanya hizo pesa zenye wanakataa, zenye wanapinga siku hizo, mimi nitumie hizo pesa bana, nataka niomoke. Na nitumie mimi hizo pesa zenye wanakataa bana.
Aya, so ni
Hao watu walishiba pesa. Uliwapelekea pesa mingi sana 2022. Hawataki tena zingine. Hao watu wameshiba bana.
Oh my God.
Na wewe Riggy G, ni wimbo gani hiyo nasikia?
Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo. Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo. Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo.
Na hiyo wimbo Riggy G ni tamu sana bwana. Kwani hiyo wimbo ni mzuri sana. Ni nani hao waliimba hiyo wimbo?
Watu ya mlima.
Oh, watu wa mlima. Watu wa mlima wanajua kuimba sana bwana. Wa wa wa. Hebu rudia tena hiyo wimbo.
Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo. Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo. Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo.
Na sasa nini naendelea sana yenye mimi sielewi kwa hiyo wimbo?
Watu yake wamechukua video wamemtumia. Alikuwa anacheka sana, anasema mambo iko sawa sawa. Sasa kawimbo kidogo tu is costing him 8 million. 8 million. Ndio watu tu waseme ndio milioni 8.
Oh, ukiamua tu kusonga na Kasongo, useme tu ndio mimi nitasonga na Kasongo, anakupatia 8 million. Hey, mimi nitakubali kusonga na Kasongo bwana, nitumie hiyo 8 million bwana. Lakini wewe bwana Riggy G, unaona aje huyu Kasongo akiendelea kugawa hiyo pesa hivyo kutaenda aje?
By the time akizunguka hiyo mlima hata kuwa hata na shilingi 10 imebaki kwa mfuko.
Oh, akifika kwa mlima itakuwa imeisha hiyo pesa.